So wewe uimbaji ukatambua vipi sasa? Okay, nyinyi sasa you are a singing nation, hata sisi ati family. Nyinyi ni watu wa singing, yani Kongo watu wanaimba. Lakini huduma kabisa ulitambua lini? Huduma kabisa.
Huduma nimeutambua wakati nimemaliza university, lakini bado nilikuwa najua kwamba ndani mwangu mna uimbaji, lakini ilikuwa sijauchukua serious.
Mm. Mm.
Unaona? Na hapo university nilikuwa nikiandika andika baadhi ya nyimbo, lakini sikuwa naimba hata.
Mm. Mm.
Nikichukua baadhi, nilikuwa nimeandika andika baadhi ya nyimbo, na nilipomaliza university ilikuwa 2009.
Mm. Mm. True.
2009.
Yeah.
Yes, na hapo ndo nimeanza ingia lakini before nilikuwa niko kwenye kundi zingine fulani fulani.
Mm.
Nilikuwa kwenye kundi zingine nikikuwa nikitrainiwa, unaona?
Mm.
Nilikuwa nikitrainiwa, lakini nilivyoenda university sikuingia tena kwenye kundi ingine yoyote ile.
Oh.
Kutoka university ndo nikaingia kwenye kundi niseme ambalo lilinipa mwelekeo wa sahihi kabisa.
Wow, uko university hapo.
Yes. Nimetoka sasa university.
Umetoka university.
Yes.
Ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Effort.
Kama unakumbuka. Effort. Oh, FOD, FOD kwa Biblia.
Yeah. Yeah. Yenye iko kwa Biblia, yes.
Oh, wow.
Yeah.
Na wokovu mlizaliwa katika familia imeokoka?
Yes, nilikuwa nimezaliwa katika familia imeokoka na nimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu 90, 90, 95.
Mm. Yeah. 95.
Yes.
Okay, Yesu ni Bwana 95. So familia yenu watu wote wameokoka ama wewe ndio umeokoka peke yako?
Ndio, wote wameokoka. Wadogo wangu wawili ni wainjilisti, wameweka mafuta kabisa, na wadada zangu ni Wakristo.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi ni mwinjilisti pia mwimbaji.
Wow. Umeoa ama ndio unatumainia Mungu? Oh, hii inamaanisha aje?
Hii hapa ndoa tayari.
Oh, hii inamaanisha? Oh, ndoa tayari.
Ya, nimeoa miaka 11 sasa hii na nina mtoto mmoja ana miaka 10.
Mm. Wow. Yesu kwa sasa ni mtoto mmoja.
Ya, kwa sasa ni mtoto mmoja.
Ni koma tu ameweka, si ati amemaliza.
Sijamaliza. Kuna mabinti na wavulana bado.
Mtumishi wa Mungu kama wananjoo. Utafikisha namba kama 6 ama ulisema 7?
Sijui.
Ai, tamanio, unajua kuna tamanio alafu Mungu.
Tamanio langu ni 4, lakini mke wangu ni 6.
Ah, mimi nafuata ya mke. Hiyo hiyo ninaomba sana. Mimi nasimama na mama hapo. Wow. So mtoto wako aitwaje?
Christopher ya Kubuya.
Christopher. Wow, Christopher Kubuya.
Ya, na mke wangu anaitwa Christine.
Christel. Hey! Hapo Mungu anajua kuunganisha. Now, kwa hivyo muziki wakati ambapo umemaliza college sasa ndio ukakuja sasa university. University ulisomea nini?
Nisoma Economic Sciences.
Hey, economics. Biashara umesikia hiyo kitu. Economics bro. Wewe nimejua ulisomea film and production. Yesu ni Bwana. Now, sasa unajua leo tunazungumzia kuhusu masalio ama remnants. Unajua sasa hivi dunia imeharibika sana, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea huku na kule. Watu wanaingia gayism. Hii mambo ya mwanamke anaoa mwanamke mwingine, mwanaume anaoa mwanaume mwingine. Mambo kama hayo, watu wanaacha Mungu. But unajua kuna masalio. Unaona? Katika Biblia unapata kwamba kuna wakati ambapo Elijah, wakati ambapo anaendea Mungu anamwambia ati unajua mimi ndio peke yangu nimebaki, hata uniue tu.
Nimebaki.
Mungu akamwambia uko na nini wewe Elijah? Kuna watu elfu ngapi? 7,000 bado wamefanya nini? Wamesalia. Maybe wewe ushauri wako upi ama maoni yako ni yapi kwa hii generation ambayo sasa hivi inakuwa carried away ama inabebwa na mambo ya dunia?
Unaona hata Biblia inazungumzia kwa mistari fulani fulani, sijui mahali tena vizuri, lakini wanasema kama misingi ya dunia ikiharibika, wale wenye haki watafanya nini?
Mm. Mm. Wenye haki.
Inamaanisha kwamba hata misingi ya dunia inaharibika, kuna wenye haki ambao wanabaki, na bado kuna wale ambao wanaamini na hawataki compromission yoyote ile, wanaishi kabisa kwa usimamo mkali, kusema sisi ni Wakristo na tutaishi vitu vya Kikristo.
Mm. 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 Mm.
So hii biashara ya gayism hiyo ambayo umezungumzia, biashara ya vitu kama watu wanaenda kwenye, wanatoka kwa misingi ya Kikristo na wanaingia kwa tunahitaji hiyo satanism.
Mm. Satanism.
Yeah, so kuna wale ambao wanabaki waaminifu kabisa wapo, Wapo kweli.
Ukweli. Unajua Kongo, sijui Kongo kukoje. Kongo mambo kama haya yako rampant, yako sana ama kidogo?
Si ni ulimwengu mzima.
Unajua hapa Kenya watu wanadhania kwamba sasa oh sijui ni nini. But what will be your advice ama maoni yako ama ujumbe wako ungekuwa upi kwa hii generation ambayo sasa haijaharibika? Unaona? Sasa mtoto maybe ako chuo, I mean secondary school, ako primary, lakini sasa ana haya mambo yanambeba ama yanataka kumbeba. Unaona kama sasa shule zimefungwa, so kuna mtoto ako pale nyumbani anataka kuambiwa, oh, jaribu hii, jaribu hii kuvuta sigara, jaribu mambo kama hayo. Ungemwambia nini mtu kama huyo?
So nitaanza kwanza kwa jamaa na nianze na wazazi.
Yes.
Biblia inasema ulee mtoto wako katika njia za Bwana, na wakati atakuwa hataweza kuondoka katika zile njia ulizomlelea ndani. So nitaomba kwa wazazi walee watoto wale kabisa wanaoamini, walee watoto wao katika njia za imani. Hata misukosuko ya dunia, hiyo vitu ambavyo vinatikisa dunia vitakavyokuwa mingi sana, wale ambao wamefunzwa wameongozwa kwa njia za imani wataendelea kubaki katika njia za imani.
Wow.
Yes. Na hao watoto ambao wamejaribu jaribu hiki na hiki na kile, nitawaambia kwamba wanachezea moto.
Nachezea moto.
Wanachezea moto kabisa. So muda ungali wa kurekebisha. Yes, muda ungali wa kurekebisha na wamefika kwa turning point, unaona? So warekebishe. Warekebishe na wamwangalilie Mungu.
Wow.
Wokovu uko kwa Kristo peke yake. Na huko nje wanaenda upotevuni. Unajua jehanamu iko real na paradiso iko real. Ni kwao kuchagua tu.
Wachague. Mtazamaji umesikia vizuri. Chagua jehanamu ni real. Paradiso ni real. Choose who will serve. Joshua alisema kwamba him and his house will serve the Lord. Yeye na familia yake na nyumba yake watamtumainia Bwana. Now, kuna mwenye ashaingia kwa hiyo, kuna mwenye ashaingia. Kuna mtu yeye saa hii ameoa mume mwingine. Anasemanga, "Guy, imagine what? This is my babe." Na ni mwanaume anaambia, anasema ati huyu yeye ni wake. Mtu kama huyu ungemwambia aje mwenye anawatch issue?
Nitamwambia kwamba ipo nje kwanza ya mapenzi ya Mungu. Kwa maana ukisoma sijue Leviticus, mnasema hivyo kwa Kiingereza?
Leviticus.
Yeah. So
Leviticus kwa French inaitwaje?
Levitic.
Levitic. Ukisoma katika kitabu cha Levitic.
Yes.
Yes.
Leviticus ukisoma hapo utaelewa kwamba imekatazwa kabisa mume na mume waoane, au mume aendee nyama kama vile anavyoendea mke, imekatazwa. Au mke na mke waoane, imekatazwa. It's an abomination.
Abomination, yes.
Yes. So wanaishi nje ya mapenzi ya Mungu. Wachague pia.
Wachague.
Wachague pia. Au wanaendelea na waende kwa moto ya milele, au waseme Bwana ninarudi kwako. Na kweli mikono ya Bwana iko wazi kuwapokea tu. Mungu wetu ni Mungu anajawa upendo na rehema. So iko tayari kuwarehemu na iko tayari kuwapokea. Yes.
Kuna mambo fulani kanisani, eh? Kanisa tunachukua dunia tunaweka kanisani. Sawa? Badala ya kuchukua injili tuipeleke huko nje. So unapata mitindo zetu za muziki, unapata muziki wa huko nje, tunachukua hiyo tune, hizo dancing styles tunazileta kanisani ndio tuvutie watu wa huko nje ama tuvutie vijana. Unaona? What would be your message kwa hali kama hiyo?
Unajua hata zamani, sikumbuke tena hao watoto walikuwa watoto wa kuhani. Sijui sikumbuke kama wanaitwaje, amna.
Skeva. Skiva.
Walikuwa watoto wa kuhani wawili ambao walikuwa wakiingiza kwenye hekalu moto ya kigeni, na hata walikuwa wakila sadaka ambazo zilikuwa zimetolewa kwa Mungu. Hawa watoto Mungu aliwaua kweli, aliwaua na wakasababisha ya watoto wa Eli, na wakasababisha kifo cha baba yao.
Watoto wa Eli ama? Yes, Eli.
Unaona, ni watoto wa Eli, sijui jina zimenipita kabisa.
Eli.
Na kila yeyote ambaye analeta moto ya kigeni katika madhabahu ya Bwana au kwenye madhabahu ya Bwana au analeta moto wa kigeni ndani ya hekalu la Bwana, kifo.
Mungu, Biblia inasema kwamba ni mwivu na hataki kuchanganywa na yeyote yule.
Mm.
So sisi tunaleta hata kuna kanisani tunapoenda unaona vitu, acha niwaambie kitu kama amapiano, sijui kama umeshasikia hii kitu.
Mm. Yeah.
Amapiano mimi sijui kama imetokea wapi. Imetokea nje, wameleta kanisani.
Mm.
Na kuna kama sebene sebene fulani fulani hivi na mtindo fulani wa mchezo ambao umetoka nje na umeletwa kanisani. Yet muziki ungali ule ule tu, na mnaweza mkapige seben ya kumletea Mungu utukufu, lakini mchezo umekuwa mchezo wa heshima.
Mm.
Biblia inasema tuingie katika hekalu la Bwana na kucheza na sifa na kupiga kelele, lakini haiseme tukamate vitu vya nje tulete ndani.
Tulete hapa. Mm.
So tunaweza tukacheze hata mchezo ambao unamletea Bwana utukufu.
Wow.
Yeah.
Mm. Kwa hivyo unaweza cheza mziki ambao unatukuza Mungu bila kucompromise.
Yeah.
Wow. Asante sana. Nimeona unafanya recording. Kenya, kwanza Kenya muziki wa Kenya unasikika Kongo kweli?
Ndio.
Kama wasanii kama wapi wenye wanasikika huko gospel?
Kunasikikana Evelyn Wanjiru, Eunice Njeri, mi peke yangu kwanza namfuata Godwill Babete, sijui sasa Kongo tunaweza tukaulize.
Lin Wanjiru. Mhm. Mm. Mm.
Kuna nani Solomon Mukubwa,
Mm.
nimeshafuata muziki wa Sarah K.
Mm.
So na wengi pia wanafuatwa na unajua mama anaitwa nani huyo? Marion Shako.
Marion Shako.
Yeah.
Oh, Marion Shako anasikika.
Yeah, nasikika hata mi napenda muziki wake umenivusha sana.
Amen.
Yeah.
Wow. So tutarajie nini kwa wako kutoka kwako music?
So kutoka kwangu chochote cha kutarajia hakipo lakini kwa Mungu sawa.
Eh.
Yeah. Kila ambacho Mungu atafanya ndani yangu na akinipa kibali kwa Wakenya, tutafanya kolabo fulani fulani kama Mungu anaruhusu.
Mm.
Yeah, na itawajia tu muda si mwingi.
Mhm.
Yes.
Wow. Kenya ungependa kufanya collab na nani? Okay, your dream ama kile ungeulizwa hata kabla ukuje Kenya. Ungetamani ungependa kufanya na nani collab?
Si ni wengi sasa.
Mm.
Ni wengi, lakini niseme mmoja kabisa ambaye nilipenda nyimbo yake na ikinivusha sana, anaitwa Reuben Kigame.
Mmoja. Reuben Kigame. Wow. Asante sana. Asante sana kwa kukuja katika Life Garage. Sisi tunakupenda sana. Tunakutakia kila la heri bwana.
Asante. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Mimi ni Patrick Kubuya, hii ni Life Garage na Mihona Kenyanized, kijana mchana koti.
Oh yes, oh yes. Mmesikia hiyo interview kali bana. Yaani story kali kutoka kwa Patrick Kubuya. Hata mimi naweza jaribu kuimba hiyo usikie. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu. Sawa, wacha tutafanya collab tena. Hiyo wimbo tutaitoa. Mimi nitatoa bass, mega bass. Yeye akitoa hiyo sauti nyingine. Kwa hivyo, thank you very much for watching.